Vipi mtazamaji wa Global TV, mfahamu Haji Manara wa Simba aliyeweza kuujaza uwanja wa Taifa kwa manjonjo yake. Mleta taarifa hii ni mimi Jane Moses niliyevalia nambari 5 mgongoni. Haji Manara alizaliwa miaka 40 iliyopita Januari 18. Alianza elimu ya awali Tanganyika International School, akapata elimu ya primary Mnazi Mmoja na darasa la kwanza na la pili, baadaye akajiunga na Bunge. Elimu yake ya O level Mbeya Chimara, elimu ya chuo ameipata pale Mzumbe. Pia amepata mafunzo ya dini Saudi Arabia na mafunzo ya mass communication nchini Afrika Kusini. Kwa upande wa kazi, amefanya kazi Radio Uhuru na alikuwa anaendesha vipindi vya michezo na siasa. Pia alikuwa kiongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM, akiwa ni katibu wa CCM, ila hakudumu sana. Aliamua kujiuzulu mwaka 2010 kutokana na tuhuma ambazo aliziona ni mbaya. Kipindi hicho ilikuwa ni enzi za utawala wa rais wa awamu ya 4, Rais Jakaya Kikwete, na jamii iliheshimu na kusamehe yale ambayo yalitokea. Baada ya kuachana na masuala ya siasa, aligeukia upande wa kilimo ambapo alifanya kwa muda wa mpaka mwaka 2015 mwanzoni, ambapo aliombwa na uongozi wa Simba kuwa ofisa habari. Kwa miaka hiyo alianza kupambana na Simba na mpinzani wake mkubwa alikuwa ni ndugu yake Jerry Muro, muasisi wa maneno ya jeuri kama wa kimataifa na wa matopeni. Wakati anasoma shule miaka 80, hajawahi kucheza mchezo wa komborera game wala ukuti ukuti, zaidi ya kucheza mpira na kusoma magazeti ya michezo. Alikuwa ni miongoni mwa wachezaji wa timu ya Dar Talent iliyokuwa chini ya Mzirai ya vijana chini ya miaka 15. Ilikuwa inaanza kucheza kabla mechi yoyote ya ligi kuu na alikuwa anacheza namba 8 na namba 10. Tito Mwavulanda na Salum Madadi, hawa ndio walikuwa makocha wa Yanga kipindi hicho. Kulikuwa na timu matata Kariakoo United, ilikuwa timu ya zamani na baba yake alichezea. Kutokana na matatizo yaliyotokea ndani ya timu hiyo, aliamua kuunda timu yao iliyokuwa inaitwa Mafia Bob United ili kuondoa yale matatizo, ikipanda kutoka daraja la 4 mpaka la pili, ila ilivunjika kutokana na ratiba kubana kwa Manara. Pia baba yake Sunday Manara ambaye alikuwa mchezaji wa zamani wa Yanga hakuwa akipenda acheze mpira kutokana na changamoto ambazo alikuwa anapitia wakati akicheza, hivyo alitumia njia za mkato kama kumpeleka shule ya boarding huko Chimara. Jambo hilo lilimfanya aache kabisa kucheza mpira kwa kuwa alikuwa hapati muda wa kucheza na kushiriki vyema michuano mbalimbali. Akiwa ndani ya Simba ameweza kuongeza morali ya mashabiki kujitokeza kwa wingi uwanjani, huku akiwa na maneno ya kejeli ambayo ni ya kishabiki yanayoongeza udambwi udambwi kwa mashabiki kujivunia. Manara amekuwa muasisi wa misemo mingi ndani ya Simba ikiwa ni pamoja na sera ya This is Simba ambayo inatumika kwa muda mwingi kuitambulisha Simba. Pia kwa msimu wa mwaka 2018-2019 alifanikiwa kuja na sera maalum kwa ajili ya kuujaza uwanja wa Taifa wakati Simba ikiwa kwenye michuano ya kimataifa. Sera kama Yes We Can na Do or Die ziliongeza utamu kwa mashabiki na kutoa sapoti kubwa, ambapo Simba ilitinga hatua ya robo fainali ya michuano ya kimataifa. Huyu ndiye Haji Manara ambaye anapendwa kuitwa De La Boss. Anamiliki pia taasisi yake ya kutetea na kusaidia walemavu wa ngozi, ni balozi wa kujitolea wa shirika la ndege Tanzania ATCL. Perfume ya De La Boss ni mradi ambao unamrudisha kwenye kujitegemea mbali na Simba. Siku ya Agosti 17, 2019 Simba iliibuka kidedea kwa ushindi wa bao 4-2 dhidi ya Azam FC na kutoa ngao ya jamii kwa mara ya 5 kama ilivyo kwa upinzani wao Yanga. Mpaka hapo sina la ziada, mtazamaji wa Global TV. Ulikuwa nami Jane Moses niliyevalia nambari 5 mgongoni.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha 4. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu Ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.